Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza masheitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jadawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani, soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05. Assalamu alaikum, popote pale ambapo upo, bila shaka haujambo na karibu. Mimi naitwa Hassan Yusuf, tuko bado maeneo ya Kirumba hapa na nipo maeneo ya msikiti wa Shamsia Kirumba. Tuko na imamu wa msikiti huu Sheikh Sururu Salum ambao tupo naye hapa, na nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu, kwa ajili ya kujua kuhusiana hasa na tarehe 30 ya mwezi huu wa saba ambapo kuna jambo kubwa linafanyika katika jiji hili la Mwanza. Nataka kujua mawili matatu kutokea kwake. Sheikh, salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwema?
Kwema, alhamdulillah.
Mambo yanaenda?
Alhamdulillah, ili tumemaliza salama, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Lakini hatujapata wengine Sheikh.
Hii siku miongoni katika masiku watu tunaendelea kuchinja. Tukapata inshallah biidhnillah.
Sawa, una taarifa ya swala la tarehe 30 la harambee?
Taarifa ninazo, na vile vile sisi tuko katika hali ya kuhamasisha jambo hili liweze kufanyikiwa, na hasa ukizingatia katika historia ya jiji la Mwanza, hili jambo lilikuwa huku halipo huku nyuma. Kwa hiyo watu tunawapa hamasa, lakini vile vile tunawahamasisha jinsi gani ya kuweza kulipokea, lakini vile vile kufanikisha jambo hili. Ni jambo kubwa sana.
Kuna watu wengine wanatilia uzito Sheikh kuhusiana na jambo hili, wengine wanaona kama vile fedha zitakazochangishwa zitaliwa na nini, ili wewe unalichukuliaje?
Hapana, fedha haziwezi zikaliwa kwa sababu zimewekewa utaratibu zile fedha. Mfano tunapokuwa tumeweka kwenye akaunti kuna watia saini, lakini vile vile hata upande wa nani wa M-Pesa na nini, kuna baadhi ya wale ambao wenye zile namba ni kwamba hawezi kutoa zile fedha. Mtu ana ile kadi lakini hajui namba. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunaamini kwamba fedha ziko salama na utaratibu uko salama hizi fedha, na Waislamu wasio na wasiwasi katika jambo hili, pesa zao zitafika wakati mlengwa kabisa na kazi itafanyika.
Sawa, siku zimebakia chache kuelekea tarehe 30. Kama kiongozi wa eneo hili la Kirumba, imamu pia, kitu gani hasa ambacho ungewaambia Waislamu wale ambao wengine ni wazito, wengine pia wanania kuhudhuria na vitu kama hivyo, hamasa gani ambayo ungetumia na fursa hii kuwaambia?
Kitu kikubwa, hili jambo la kwetu, na ukizingatia tuna muda mrefu sana hatujawa na dispensary hospitali kama hizi. Kwa hiyo tunapochukulia jambo hili ni jambo ambalo la kihistoria hasa katika jiji la Mwanza, kuwa na vituo vya afya katika wilaya zote saba. Na alhamdulillah katika wilaya ile Ilemela tunaona jinsi gani ambavyo kituo chetu kimefika katika upande wa renta. Hii ni juhudi kubwa sana ambazo Muislamu ambaye anachangia anaweza akaona kwamba ni jinsi gani ambazo hatua imefikia. Lakini vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na tuzidi kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili jambo hili liweze kufanyika, kwa sababu ndani ya jambo lote la kheri huwa ndani yake kuna kuwa kuna uzito na ibilisi wanakuwepo, wanachangia katika jambo hilo. Kuna wengine walishakata tamaa huku nyuma kwa sababu walishaumizwa sana huku nyuma, lakini sisi tunasema kana kwamba hili jambo tunalifanya kwanza tunamtanguliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, lakini vile vile Mtume wetu Muhammad sallama naye tuko naye, lakini vile vile na watu ambao wenye kuwa na imani na ambao wanataka thawabu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwani unapofanya wewe, unapotoa mchango wako, unaweka wewe akiba mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Okay, sawa. Shukrani sana.
Asante.
Haya, Sheikh Sururu Salum huyo tumemalizana naye hapa tukizungumza hasa kuhusiana na tarehe 30 ya mwezi huu pale katika viwanja vya Nyamagana inafanyika harambee kubwa kabisa ya kimkoa ya ujenzi wa vituo vya afya mkoa wa Mwanza. Mimi Hassan Yusuf kutokea hapa Kirumba. Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.